Pendwa akina kaka na dada, mimi kwa majina naitwa Pastor Ken Nwani. Mimi ni mhubiri na nahubiri katika kanisa jipya la Kimitume New Apostolic Church Kenya. Niko kwa kanisa ya Flamingo New Apostolic Church. Hiyo ndio kanisa ambayo ninahudumu kwa saa hii, na hata leo tulikuwa na ibada poa, ibada ambayo tulikuwa na furaha, ibada ambayo tulikuwa na amani. Kuna watu wengine walikuwa wanafikiria hiyo ibada itakuwa ambayo haina amani, lakini tuliona amani ya Yesu Kristo. Wacha tuamini, tuombe, alafu nisome verse ambayo ni andiko mtakatifu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kushukuru na kuinua Mungu wetu mkuu. Ni jioni ingine tena ambayo nimepata nafasi na fursa hii kukaa kunena na waumini. Asante Bwana Yesu kwa uwepo wako. Hii neno ni yako, si yangu. Ukitoa Bwana, kuna wale watabarikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba takuamini. Amen. Andiko la Bwana ambalo nataka kusoma ni kitabu cha Matthew chapter number 14 na verse number 32. Neno la Bwana inasema hivi: nao alipopanda chomboni upepo ilikoma. Wakati Yesu alipanda juu ya chombo, na wakati hiyo watume walikuwa ndani ya shiwa ambayo ni lake. Na wakati Yesu alikuwa hapo, Yesu alikuwa anatembea juu ya maji, na watume walikuwa na mambo mazito juu ya maisha yao. Kwa sababu gani? Kuna vile upepo ilikuja ambayo ni dhuruba kubwa, na wakati dhuruba ilikuja wakakuwa na uoga, lakini Yesu akakuja akaanza kutembea juu ya maji. Na wakati Yesu alikuja kutembea juu ya maji, wao watu wakaogopa, wakafikiria huyu mtu ni shetani, ama huyu ni Mungu, ama huyu ni mtu wa aina gani? Na Yesu akasema msiogope, ni mimi. Na Petro akamwambia ya kwamba kama ni wewe uniruhusu hata mimi nitembee juu ya maji. Na wakati alikuwa anaongea hivyo, watume walikuwa wanaogopa sana. Na wakati Petro alianza kutembea juu ya maji, hata yeye akaingiwa na hofu. Leo katika kaunti ya Kisumu na kaunti ya Homa Bay, kaunti ya Siaya, ama tuseme Nyanza as a whole, wako na hofu. Kwa sababu gani? Ugonjwa ambao ilikuwa inapita hata leo imeingia eneo ya Kisumu. Na Yesu Kristo ako na uwezo. Yesu Kristo ako na nguvu. Yesu Kristo ako na mamlaka. Yesu Kristo ako na mambo ambayo anaweza fanya na mambo ya ugonjwa ya korona ishe. Ni kufanya nini? Kuona Yesu. Akina kaka, akina dada, wasikilizaji wangu, wale ambao wananisikia jioni ya leo, Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu anatenda makuu. Wakati Yesu alisema msiogope, na Yesu akasema wacha nipande chombo. Yesu alipanda juu ya chombo, alianza kutembea, alianza kutembea na akatembea. Na wakati alifika kwa chombo, hata upepo ilinyamaza, upepo iliwacha kutambaa. Andiko la Bwana linaniambia ya kwamba nao alipopanda chomboni upepo ulikoma. Tuseme ya kwamba hata upepo ya korona itakoma, hata upepo ya mambo mazito ndani ya nyumba itakoma, hata upepo ya vitu mzito juu ya maisha ya mtu itakoma. Andiko la Bwana linaniambia wakati Yesu alipanda juu ya chombo, upepo ilikoma. Hata leo Yesu Kristo ako na nguvu. Yesu Kristo ako na uwezo. Yesu Kristo ako na wema. Yesu ako na nguvu ya kutenda ishara na miujiza. Jioni ya leo nataka nikuambie, inafaa uone Yesu. Kama Yesu anatembea ndani ya nyumba yako, kama Yesu anatembea Kwa kaunti yako. Kama Yesu anatembea juu ya maisha yako, jioni ya leo Yesu anaweza tembea. Yesu anaweza fanya ishara na miujiza kwa watu ambao wameamini. Wapendwa kina kaka na dada, wageni, watu ambao wanasikia, Bwana anasema ya kwamba anaweza sikia sauti na anaweza sikia kama watu wanalia, anaweza sikia sauti ya watoto ambao wanalia. Jioni ya leo na saa hii inafaa ukimbie kwa Bwana, inafaa uone Yesu ndani ya chombo. Wacha nikuambie, hiyo ugonjwa ambao